Kilimo Mithika Linturi ameeleza kuwa serikali inafanya hima kupambana na walaghai wanaowauzia wakulima bidhaa ghushi za kilimo ikiwemo mbegu, mbolea na hata dawa. Hii ni baada ya wakulima kutoka sehemu mbalimbali nchini kujitokeza na kukiri kuwa walinunua mbolea ghushi kutoka baadhi ya maghala ya nafaka ya NCPB. Na huku msimu wa upanzi ukianza, serikali imeahidi kutoa mbolea na mbegu za kutosha kwa wakulima. Viongozi hao walizungumza katika ziara yao katika kaunti ya Nakuru.
Unajua maneno ya fertilizer is a science subject. Ni maneno ya hesabu na science. Huwezi kuona na macho na kusema hii fertilizer ni mbaya. Na watu wenye walifanya science, unajua kuna laboratory. Kabla hujasema kitu ni hivi, unapeleka kwa lab. Na sisi kama ministry tulihakikisha kwamba lab yetu imechunguza, imekagua ili fertilizer mkulima anapata ni ile fertilizer mzuri sana.
Tumetembea kwingine, wale wanauza mbegu mbuchi, mandawa ambayo hayawezi kuwa ya certified na agencies zetu, wote tunapambana nao. Wakora wa fertilizer, wakora wa ndawa, wakora wa aina yoyote katika kiwanja hiki chetu cha ukulima ndio mkora zaidi ya Al-Shabaab, na nataka tutamshughulikia kisheria.